Kuna haka katabia kanaendelea kwa waimbaji, especially gospel singers. This is for you. Hii mambo ya kushinda ukisema niko na baba wa kiroho, niko na mama wa kiroho. Ni wapi Mungu alikuitanisha na mtu? Ni wapi Mungu akasema nimekuita na mamako wa kiroho ni huyu ama babako wa kiroho ni huyu? Hiyo mambo yote imetoka wapi? Ha? Mungu alikuita peke yako. Tumikia Mungu peke yako. Mungu hakukuita na mtu. Mbona katika benga na katika kamba nyingi sya flavor, peiko pandu wĩw'aa mũndũ ayasya babangu wa nyimbo, babangu sijui wa nini. Jisimamie mwenyewe kama vile Mungu alivyokuita. Acheni kushinda mkijigamba. Nĩ wakati huyu nĩ mama yasya kana nina baba wa kiroho, nina baba wa muziki, nina baba sijui wa nini. Ii, aini ma gospel mũyendesya. Sasa mũkwona ivikia wana mũkũnolala, wĩasya nina tata wa law, nake tata ũsu nake no wokathioye. Wĩasya nina mama wa kiroho, nake mama ũsu nake no wokathio kome nake na wĩ kamwana kanini. Stop that. If God amekuita peke yako, tumikia Mungu ukiwa peke yako. Mungu hakukuita na mtu yoyote. Wakati Mungu alisimama, ama akakukujia, akakunenea, akakupa nyimbo, akakwambia, "Nenda ukaimbe, nimekupa kipawa cha uimbaji." Ni wapi Mungu alikuja akakwambia, "Nenda ukawe na baba wa kiroho"? Ni wapi Mungu alikuja akakwambia, "Nenda ukawe na mama wa kiroho"? Saa zingine sisi ndo tunajiregeshea nyuma. Hao watu unawaita mababa wa kiroho, wengine ni mabrand ambassadors wa mahali. Hao wenye unawaita mamama wa kiroho ni watu mabrand ambassadors wa mahali. Ikiwa wewe mwenyewe unasimama na brand yako kama wewe, na ung'ang'ane kama wewe, Mungu naye atakupigania, atakuwezesha. Hivyo ya kusema, "Niko na baba ya kiroho, niko na baba ya kiroho." Kwendeni huko na mama zenu za kiroho. Tumikia Mungu kama vile Mungu alivyokuita peke yako. Ati nina mama ũnzyaĩte winini, nina tata ũnzyaĩte winini, mumie kũ, mumie kũ? Ngai akwĩta akwĩtanĩsye na mũndũ. Sila Ngai wendi akwĩta na gwoko ũlike wathinĩ. Wone Ngai ekwĩta na ekwete nginya kwa wathi. Ena lengo na sababu, na ena nzĩa ĩla yaĩle ya wesi kana ũkoka kũlikĩla vano yambĩte. Sasa ũkwona ona aini ma gospel, ona mapasta monthe mekũnolalai. Pe pastor na kiri soba yako mete na kelitu. Kelitu ka sukulu. Guys bwana. Mungu alikuita peke yako. Mungu hakukuitanisha na mtu. Akushinda kusema hapa, "Niko na baba ya kiroho," unajigamba gamba kwa social media. "Niko na baba ya kiroho," unajigamba gamba kwa social media. Kaa peke yako. Mungu alikuita peke yako. Mungu hakukuitanisha na mtu. Saa zingine sisi ndo tunajiregesha nyuma. Saa zingine sisi ndo tunajifanya tujishushe chini. Lakini ukisimama peke yako na utumikie Mungu, lazima. Wewe uone mũndũ mwini fulani athi. Ata sioni kuthi katika kanisa ya PCEA, kana nĩngũthi kanisa ya AC. Nikesa kwĩtha pena kelĩtu ũnoni ĩvu. Kelĩtu kũ yake ĩko nyama na amina. Esyoka. Oka manze kangi o ĩkanisa nĩsothi nako. Kana hivi kanisa nũngĩ amanzo kangi. No! Tumikia Mungu kama ni Mungu alikuita. Achaneni na mambo ya ulalai. Hakuna mahali itakapowafikisha. Na ini andũ ma gospel singers of Ukambani mena kĩndũ kĩ mũno. Aini mo Kamba mena kĩndũ ka mũno. Na aini mo Kamba kĩndũ kane kamatie mũno. Nĩkĩ aini ano angĩ makabila ningĩ ũtethaa mena kĩndũ kĩ kya babangu wa kiroho, babangu sijui wa nini. Wewe. Wewe, Mkamba, Mkamba mko na shida sana. Mkamba ni kwenda mboya sya toba. Maombi powerful Ukambani. Na ndio anatakikana saa hii. Nĩkenda ũmatha fako si Ũkamba wa mbothela.